Mwaka 1956 safari ya Nyerere jimbo la Kusini, alipofika Lindi, Sheikh Yusuf Badi alikuwa tayari kisha kuwa mwanachama na katika wanachama wakubwa shupavu. Yusuf Badi ni katika masheikh wakubwa kule Kusini, na yeye alikuwa ni khalifa wa tarika Kadria. Basi wale muridi wote wale, kama alivyofanya Sheikh Hassan bin Amiri Dar es Salaam, Rufiji kote huko, na Sheikh Yusuf Badi alifanya vile vile. Basi aliwatoa wanafunzi wake madrasa wa kasda na bendera zimenyanyuliwa juu za Kadiria kwenda kumpokea Julius Nyerere. Nyerere akaingia mjini, mbele wametangulia watoto wa shule, wametangulia na wazee wao, wamevaa nadhifu na kanzu zao. Hakika watu wakajua sasa TANU sasa, mradi Sheikh Yusuf Badi ameingia TANU, hakika sasa TANU itapata nguvu. Na ule ulikuwa ndio mfano. Nimemweleza hapa Athmani Musa Lukundu, Musa Athman Lukundu, yeye alikuwa ndio kiongozi wa Dock Workers Union. Yeye akafanya dhifa kubwa, akafanya karamu kubwa, fanya kisomo pale, watu wakaja wakachinjwa ng'ombe, zikapikwa pilau. Nyerere akakaribishwa, ikawa TANU sasa pale kusini inaota mizizi. Lakini kubwa, Yusuf Badi akasema kuwa lazima turejee kwa Allah, lazima Nyerere tufanye kisomo na ahudhurie, tumwombee Mungu na tukiombee chama chetu, Mungu akisalimishe na njama zote za maadui zetu, na chama hichi kisimama imara na tuchukue nchi yetu. Katika kisomo kile walikuja mashekhe wengine kutoka pembezoni mwa Lindi, na katika bi mkubwa mmoja ambaye alihudhuria kisomo kile, na huyu mama alifanya kazi kubwa sana kuwaleta wanawake wenzake ndani ya TANU. Alikuwa mama mmoja, Bi Sharifa Binti Mzee. Bi Sharifa Binti Mzee mwanaye anaitwa Ramadhani, rafiki yangu, anaambia Mohamed, siku ile Nyerere anakuja 56, mimi mdogo nipo chuoni nasoma kwa Sheikh Yusuf Badi. Nilikuwepo kwenye ile kundi la watoto wadogo ambao walitangulizwa mbele na matari kupiga na tukisoma kasda kumkaribisha Mwalimu Nyerere Lindi. Basi kilifanyika kisomo kikubwa nyumbani kwa Masudi Mnonji, kasoma Qur'ani pale, na walipomaliza alichinjwa mnyama. Dua kubwa yote lazima damu imwagike, akachinjwa mnyama. Basi Nyerere anaondoka Lindi, TANU ikawa imekita mizizi mirefu inayokwenda chini sana. TANU kaiacha ina nguvu kupita kiasi. Kaja kura tatu. Masudi Mnonji wakati wa taa alifanya juhudi ya kumleta kijana mmoja anaitwa Nangwanda Lawi Sijaona, amemtoa kwa huko Newala, amemleta mjini Lindi. Mtoto wa Masudi Mnonji marehemu sasa, rafiki yangu Juma Mnonji, anasema mimi nimempita umri mtoto wa Lau Sijaona Anaitwa Adam Sijali, sijaona hata mimi namfahamu Adam na tunazungumza sana na ni katika watu nawasukuma sana. Anasema maktaba ya babangu ina nyaraka zake zote. Namwambia Adam, hebu andika historia ya mzee, na akanieleza baadhi ya mambo ya mzee. Sasa anasema Masudi Juma Mnonji anasema mimi anakuja mzee Lawi Sijaona nyumbani kwa baba, amempokea kaa kwetu. Sijali Adam Sijaona mtoto mdogo amebebwa mgongoni, akuja pale akamwambia, wewe Lawi una elimu, kisaidie hiki chama kwa elimu yako kisonge mbele. Wakati huo ni taa, lakini ikakaa sana ikaja tano. Na Lawi Sijaona alifanya kazi kubwa kusini, kubwa sana. Sasa imekuja 58 kura tatu. Unadhani nani watamtoa kugombea uchaguzi wa kura tatu ambao ulitaka, shaueleza hapa mnaofahamu, ulitaka achaguliwe mzungu, Mweshia na Mwafrika. Kusini alitoka Lawi Sijaona, na yeye akaingia, alishinda uchaguzi ule na akaingia kwenye baraza Legco la kutunga sheria la Uingereza. Na Lawi Sijaona alishika nafasi nyingi sana katika serikali baada ya uhuru. Sasa mambo yamekwenda, TANU na nguvu Lindi mpaka uhuru umepatikana 9 Disemba 1961. Sherehe za uhuru 6 usiku, bendera itashushwa kule ground ya golf ground, na inatakiwa pawepo na hotuba ya kupokea uhuru. Sheikh Yusuf Badi alikuwa mshairi bingwa. Kamati ya tano imekaa ikaamua, haya, tunaandika hotuba gani ya kupokea uhuru sisi mbele ya DC. Kazi ile akapewa Yusuf Badi kwa sababu yeye alikuwa kwanza ni shekhe mkubwa, alim, mtu mwenye elimu kubwa, na alikuwa mshairi. Yeye hakuandika chochote kipya, aliandika ile dua inaitwa kunut, ambayo Waislamu katika kila sala ya alfajiri ikifika raka ya pili, raka mbili tu zile, kabla hawajamaliza kwenda sijda kumaliza sala, basi huisoma ile na ukaitikia amin, amin, amin. Hii ndiyo hotuba ambayo ilisomwa kupokea uhuru wa Tanganyika. Hakuna popote katika nchi ya Tanganyika ambako ilisomwa kunuti kupokea uhuru wa Tanganyika. Na umma ule uliokuwa umefurika pale uwanjani, wote walinyanyua mikono. Na msomaji alikuwa nani? Basi alisoma hii hotuba. Sheikh Yusuf Badi alimwambia mwanafunzi wake Yusuf Chembera, Yusuf, wewe ndio utaisoma hii dua ya kupokea uhuru. Basi amekaa juu kule kwenye membar anaisoma ile dua, na watu uwanja mzima ule unaitikia amin, amin, amin. Uhuru umepatikana, lakini uhuru kwa bahati mbaya sana, uhuru ulikuja na changamoto nyingi sana.